Kama uko na mtu wako mwenye ako majuu na hajawahi kukuinvite, usimblame tafadhali. Na nyi watu wenye mko majuu, si muambiange hawa watu ukweli, mwache hapa kuwaficha ficha. Leo nataka kuambia reasons why mtu saa zingine anataka kukuinvite majuu lakini hawezi. Number one, kama yeye ni asylum seeker, alikuja huku in the name, alidanganyana huko hivyo kwa embassy ya Kenya, anakuja atarudi, ama anaenda business atarudi, alafu akakuama huku akaingia asylum. Sasa asylum kuna tudoo tu anapewangu hapo ya kusurvive, anangoja karatasi yake nini, pengine anafanya black job, na sasa hawezi kakuita ye mwenyewe, hata hana karatasi, hana uwezo, but hawezi, anashindwa ataanzaje kukuexplainia, hawezi. Unaona, sasa hiyo ndio ubaya yenye wanafanyanga, badala waseme tu kweli, hawezi. Alikuja majuu akakwama, akakataa kurudi kwao, akakataa kabisa. So hiyo in that process akigo through your process, hawezi kaku invite. Kitu ingine ni kama uli invite mtu Kenya, mi nasema Kenya juu mi naongea na nyinyi. Kama uli invite mtu Kenya akakuja majuu, alafu huyo mtu akakwama akakata kurudi Kenya, sasa hapo unapata huyu wewe uta blacklistiwa. Example, mimi ni kuinvite alafu wewe ukuje ukatai kurudi, si mi na blacklistiwa. Mtu yeyote mwenye na invite ataishingi tu akipewa visa, hata watamwambia, watakwanga tu wanachukua do yako. Embassy naye ni watiaji, wanachukua do yako lakini hawakupatiangi visa. Lakini shida si wewe, shida ni mimi juu nili invite mtu, mtu akakuja majuu akakata kurudi. Sasa that's why hawajui kama huyu mtu mwingine mwenye nimeinvite pia atakuamilia majuu. So wao wanaona mi napiga biz na itanga watu wanakata kurudi kwao. Unaona? Kitu ingine tena, mi nimekuja majuu nikakuwa thegi, nikakuwa criminal. Unaona? Alafu criminal tena mimi naenda pale kwa Ministry of Interior ati mimi nataka kuinvite mtu fulani na niko na manoma makesi kwa system, yani mimi ni sumbua, mi ni Mbogi Genje. Unaona? So hapo hivyo pia siwezi invitation watakupea tu, lakini kule Kenya kwa embassy utanyimwa juu mimi ni criminal na mimi nimekuinvite, na msianze kusema hapa mimi ni criminal, yeah? Kitu ingine inakuanga kama mko related, relation lazima uexplain. Nimekutumia invitation, we ni best yangu, unaniambia nikutumia invitation. Relationship yetu pale kwa embassy tutawambia ni gani? Nitawambia we ni best yangu, wanaona wewe mwenye mko na upuzi, pelekeni ufala huko. Nitawambia we ni bwana yangu, wapi marriage certificate? So inakuanga at least family member unaweza explain huyu ni family member, na usually wanakuanga lenient na direct family member, immediate, not direct, immediate family member kama parents, siblings, unaona, ama bwana na bibi. Unaona, lazima uprove relationship, na kama ni demi yako ama ni chali yako pia lazima uprove some evidence like mumekuwa all along, muna go out, muna date, maybe some pictures or some, yeah, just something you prove to them. Wewe jua venye utafanya uprove. Kitu ingine inakuanga kama ulidanganya embassy, wajue tu uliwadanganya, na sio ngumu au kujua uliwadanganya. Unaweza kuwa umefake documents, bahati mbaya wakaenda wakapiga piga zile wakasaksua zile ma information zao, wakajua uliwadanganya. Hapo hivyo sasa tukirudi hapo unanyimwanga tu visa, unanyimwa tu, ama tumedanganya maybe relationship yetu, ama tumedanganya tu something, any lie kwa embassy, utakuanga utaipewa visa, utanyimwa, uko blacklisted my friend. Kitu ingine ni kama mimi nataka kukuinvite lakini mimi niko Urad Pratse. Urad Pratse ni kama ofisi ya job labor or something, yeah? Ni ofisi unaendanga unapewa, wanakutafutia job lakini bado wanakulipia insurance, health insurance, social, hizo vitu zote, na bado wanaweza kukulipia keja, yani tuseme tu support from the government. Sasa wewe una getting, ufanyi kazi, we ni mlezi, unakalisha tu tanye hapo, una getting tu do ya gava, ufanyi kazi, mzembe wewe, lakini una expect unaweza invite mtu kutoka Kenya akuje, na we ni mzembe, gava wanaona wewe ni hasara bwana. Kwanza umekuja huku, we ni useless. Usituletee watu wako wengine tena useless hapa. Hivyo ndivyo wataona. So utanyimwa tu visa, hauwezi pewa ati mtu anakuinvite na yeye anaget kidogo kwa gava. Unaona, hujui kusurvive.
Aya, kitu ingine ni hapa majuu, kama mimi unafanyanga biz zangu kichini ya maji na silipi tax. Mnyi mnaona hata maselebu wa Hollywood huko wanashikwa shikwa hapa hivi. Ule jama mnono aliimbanga "You're very so beautiful girl." Na kanaitwanga aje kanono? Sikujua ni kanono. Na joke tu. Ako kaboy Simpson something Kingston or, ameshikwa juu ya tax ye na madhake. Juu kama ulipi tax, hiyo ni serious ngori ngori ngoringo ngori ngoringo, unaona? Alafu nataka kuinvite watu wengine tena kutoka Afrika wakuje hapa wakose kulipa tax, muanze kuleta ushebedu hapa. Nimeongea kaa Sabato. So hiyo huwezi invite mtu, unaona, atanyimwa tu visa. Kitu ingine tena, ufanyi kazi, we ni kutingisha tu matanye, kutingisha tu matanye. Nyasuguta amepita anatingisha tu matanye. So vitu kaa hizo zinafanyanga, kama sijasema zingine muongezee hapo kwa comment. Hizo vitu zinafanyanga mtu ako na hizo shida na tunashindwa venye tutawa explainia nyinyi muelewe, juu vitu zingine lazima mtu akuwe majuu muexplainie ndiye alewe. But mimi nimeofa kuwa explainia on behalf of watu wote wa majuu. Ongezeni zingine hapo kwa comment. Awo